Safi kabisa, msikilizaji mpendo, popote pale unapoutegea Usuli wa Ushairi. Najulikana kama David Matheri, ukipenda niite Malenga Kilimani. Na hivi ndivyo Usuli wa Ushairi unavyong'oa nanga kwa shairi linalojulikana kama Kitumbua Kina Sumu. Hey, narudia tena, kitumbua kina sumu, usikile tafadhali.
Nisikize mwana mwali, ewe wangu mama mia, nikujuze ya asili mambo yanayotukia, tena ni kila mahali katika hino dunia. Kina sumu kitumbua, usikile tafadhali. Wana mengi kuvutia, kijidai wa kujali, kumbe wataka kutia dole wachovi asali. Hafu watakukimbia wewe wakisha kujili. Usikile tafadhali, kina sumu kitumbua. Tena hao ni batili, ndimi zao zavutia, wajua suka ukili wa maneno na kwambia. Basi sipowaza pili mtegoni taingia. Kina sumu kitumbua, usikile tafadhali.
Safi kabisa, msikilizaji mpendo, popote pale unapotutegea. Na hapo ndipo shairi letu la kwanza linapofika kileleta. La pili linasema ya kwamba hili ua uwaridi.
Hili ua la waridi masela lishachanua, hili ua maridadi machoni lanivutia, hili ua kwa kusudi Mungu kesha nijalia, hili ua meamua talitunza kwa juhudi. Hili ua megundua limeumbwa kunawiri, hili ua tasifia bila kutia kikiri, hili ua nawambia limejawa mashuhuri, hili ua, hili ua, hili ua meamua talitunza kwa juhudi.
Safi kabisa, msikilizaji mpendo, popote pale ambapo umekuwa ukitutegea. Hapo ndipo ninapofunga buku la ushairi hii leo. Nimekuwa mwandishi wako na mghani David Matheri, ukipenda niite Malenga Kilimani. Hadi wakati mwingine atakapotujalia Jalali Mungu, inshallah.